Familia ya vijana wawili waliotekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi wamezungumza kwa mara ya kwanza tangu kupatikana kwao.
Na Abdirazak Longtone ambaye ni ndugu ya Jamil na Aslam Longtone ameelezea kile ndugu zake walipitia tangu kutekwa nyara mwezi jana.
Na yanajiri huku mmoja wa ndugu hao waliotekwa pamoja na mwanaharakati Bob Njagi akiuguza majeraha kama Ben Kirui anavyoarifu.
Kwa mwezi mmoja, mwanaharakati Bob Njagi na ndugu wawili Aslam Longtone na Jamil Longtone walitoweka baada ya kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi, walikopelekwa kusijulikane na kupelekea muda mrefu wa kesi mahakamani. Wanaharakati na mawakili wa chama cha wanasheria nchini LSK wakitaka polisi kufichua walikowapeleka. Kwa mara ya kwanza tangu kuachiliwa kwao siku ya Ijumaa, nduguye Jamal na Aslam akielezea kinagaubaga kilichoendelea tangu tarehe 19 mwezi jana.
Fika siku ya pili walipigwa, walifanywa tocha, walipigwa kidogo. Jamal anasema alipigwa, Aslam pia akasema alipigwa. Alipopigwa akaanza kuuliza mambo na maandamano. So anasema hiyo kuanzia wiki mpaka wiki ya pili walikuwa wanapigwa sana, especially Aslam. Kila mara mtu anakuja. So kukaa wiki ya tatu, wiki ya nne, wakapata wiki ya tatu nasikia aliniambia, kwa sababu anasema after 2 weeks kupigwa iliisha. Kama commission kutoka juu kasemekana watu wasikuwa wanatochwa.
Kando na kuteswa kwa viboko vya kila siku, ndugu hao wawili walipitia madhila ya kutopewa chakula cha kutosha na kunyimwa haki ya ibada.
Walikuwa wanasaviwa meals one in a day. Na choo maybe unafunguliwa one in a week unaenda. Maji unapatiwa 300 ml ya maji unakunywa.
Vijana hao pamoja na Bob Njagi waliachiliwa siku ya Ijumaa, sanjari na siku ambayo Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alikuwa anaapishwa.
Kwanza walipotolewa kwanza walifungwa mbele tena. Sellotape ya white tunakovalisha tena vile vile walichukuliwa mara kwanza. Sasa wakaenda wakaambiwa, wakifika kwa hiyo mtu hapo Saidia Gashe, kuna mtu anakuwa hapo, akaambia washukishe hawa, wakashukishwa, wakafunguliwa mkono. Wakaambia angalieni mtu huko, kwa sababu uangalie mtu na msiangalie nyuma. Akasema sawa. Jamila akakopare na akasema jamaa msituue. Akasema nani ambaye tunataka kuwaua? Ule mwingine anasikia mwenye alikuwa na simu zake akatoa simu, akamwambia simu zenu ndio hizi hapa, akaweka shilingi 300. Hii transport yenyewe kufikisha pale mnaenda.
Waliachiliwa na kukanywa wasiwahi zungumzia walichokipitia. Ripoti ya matibabu kulingana na Abdirazak ni kwamba mmoja wa ndugu hao Aslam alipata majeraha mwilini yanayoashiria ukatili waliopitia.
Aslam ako na internal, mwili yake imeumia side ya mguu, hata kwa kichwa, kwa mwili yake kuna alama za viatu zilimkanya kwa mguu, kwa mgongo kuna alama alama na kukatwa katwa kwa nyuma mgongo. Hata Aslam nasikia kutembea long distance, tembea kidogo anachoka, anachoka.
Maafisa wa polisi wamezidi kukana kuhusika na utekaji nyara huo. Kwa sasa watatu hao wako chini ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakiendelea kupata nafuu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.